Alikuwa sahihi alichosema kwamba leo utaanzaje kusajili wanachama wapya wakati transformation haijakamilika. Alikuwa sahihi kabisa, kwa sababu kwenye mkutano mkuu wa Simba hilo swala lilijadiliwa na lilisimamishwa na mwenyekiti wakati huo Nkwabi, kwamba hiyo swala la kusajili wanachama wapya lisiwepo mpaka hiyo mchakato wa transformation ikamilike.
Tulisimamisha hiyo. Ndio.
Sasa leo tunashangaa huyu Magori na Mangungu wanaita presi, wanasema kwamba eti tunataka kuanza kusajili wanachama wapya. Ni vitu vya kushangaza. Alafu huyu Magori anajitokeza wakati yeye ni mwenyekiti upande wa Mo, ina maana hajashauriana na bosi wake. Kawa na Mangungu wamekaa pale, jamaa wanaitana katuni wenyewe kwa wenyewe pale. Wanasema kwamba tunataka kusajili wanachama. Hiyo hatukubaliani nacho. Suala tunalotaka sasa hivi, na tuko very serious kwa hilo, na tunasema kwa kalamu nyekundu tunataka kuandika kwamba suala la transformation likamilike ndo anze usajili wanachama wapya. Ndio
Okay, kwa maana hiyo walichokifanya Murtaza Mangungu na Magoli akikuwa sahihi wala akiwa na ushirikiano
akikuwa sahihi ni uhuni.
Ni vitendo vya kihuni tu. Ule ni uhuni.
Leo unajua sisi tunawapa ujumbe wana Simba Tanzania na duniani kote kwamba hao ndio wanapotosha,
Na ndio wanaochelewesha uwekezaji.
kutosha Simba.
hao ndio wanachelewesha uwekezaji.
Wanaochelewesha uwekezaji.
Ndio sahihi kabisa.
Ili waweze kuwa wanapiga.
Kwa sababu hili jambo la wanachama kusimama, yani watu wasisajiliwe wanachama wapya, sisi wanachama ndo tulipitisha katika mkutano mkuu. Kwa hiyo ina maana kama leo tunatoa kadi tunasajili tena wanachama wapya, itakiwa kwenye mkutano mkuu tuletewe jambo kama hilo tulijadili kwamba je, hapa bwana hii tumefikia hapa bwana, labda hapa bwana mchakato wa mabadiliko hatuwezi kufanya tena.
Na huyu mwandishi,
Kwa hiyo bwana sasa hivi sisi tunaingia katika nani, tunaingia tunagawa kadi kwa wanachama, sababu sisi tungelipitisha, lakini sasa hapa ina maana inapitishwa kiuni.
unajua huyu, sikiliza mwandishi, huyu Mangungu huyu ndo anatugawanisha huyu mtu. Huyu mtu hatari sana. Huyu mtu alishaongea yeye mwenyewe wakati alivyoulizwa kwamba je, unasajili wanachama wapya, kwa nini hawasajiliwi? Yeye ndio mwenyewe alijitokeza akasema hatuwezi kusajili wanachama wapya mpaka transformation iishe. Sasa leo anakuwa kigeugeu, anajitokeza na Magoli anasema tunataka kuanza usajili wanachama wapya. Mbona hatumuelewi?
Huoni kama wanatudanganya hapo wanachama?
Mbona anadanganya wana Simba?
Kwa maana Magoli amemsaliti Mo.
Je, yani
Ndio kabisa, amemsaliti tena, muondoe,
kabisa. Na inabidi amuondoe mara moja.
Kwa sababu leo Mohamed anatukanwa na wale wauni.
Hatuna haja naye.
Maana wale ni wauni wa kwanza, yule mtoto kama yule Dr.
wataje
Mo, yule ni tapeli, kwa sababu kwanza yule pale alishakuja kuletea picha ya mtoto wa kizungu akasema ni mwanae amekufa, ili mradi sisi tuchange hela atuibie, kumbe hajafiwa na mtoto. Sasa leo hii anatoka na nguvu gani? Anakuja anamtukana tajiri. Wewe unatukana hela, hela toka lini katukanwa? Tajiri hatukanwi. Sasa tunasema vipi? Na kwa sababu yeye Magoli hajachukua hatua yoyote ya kumchukulia yule hatua. Sasa sisi naomba kama Magoli ameshindwa kumchukulia hatua, basi Magoli aachie ngazi. Ina maana ameshindwa.
ameshindwa kwa sababu yeye ndo alitoa statement kwamba hao watu washikwe na jeshi la polisi.
Anakuja tajiri anatukanwa.
Kwa nini mpaka leo wao watu wanatembea? Ina maana Magoli wewe umeshindwa.
Sasa unadhani nini kifanyike sasa?
Hao watu wachukuliwe hatua.
Na sasa hivi hao uwanjani wasije, kwa sababu sasa hivi wanapokuja uwanjani wanapigwa. Kila anapokuja uwanjani, juzi hapo KMC wamepigwa.
Wamekumutwa kweli
Sasa namna hii kesi kwa wanavyopigwa watakuja kusababisha tu kesi. Sasa mimi nachoomba hawa watoto hao uwanjani tena wasije.
Walikuja na mabodyguard wao nao wakakumutwa, wote wakakumutwa kule.
Na wakacheza kichapo.
Watu hawakubali sasa, hawataki. Wale ndo wanafiki, wale ndo wasaliti wa timu.
Tukana watu wote, lakini usimtukane tajiri.
Unadhani sasa kwa upande wa Murtaza Mangungu nini kifanyike, labda pengine aachie timu au labda kuna cha kurekebisha
Anaachaje timu wakati mtu amewekeza hela nyingi? Bilioni 87 zake karudishiwa.
kwa Mangungu?
Mangungu anataka aachie timu. Muda mrefu anataka aachie timu.
Maana mashabiki wengi wako upande wake.
Nasema hakuna mashabiki wengi nani? Ana watu watano tu. Shabiki nani? Nani sasa anampenda Mangungu? Si kama sio zaidi ya wale huyo Mnandi.
Machawa
Mnandi leo anapewa hela za kugawa kwa waandishi wa habari, tumemuona juzi Mwembe Yanga. Anapewa na nani? Na wakati muda mfupi alikuwa naye huyo mtu amemuona.
Tunaona wakati wanatangaza hii swala la kadi, wengi wamelibariki kwamba wameamua jambo zuri.
Hatujakataa. Swala la kadi ni zuri, lakini utaratibu ufuatwe.
hatupingi
Watu wote wanataka kadi. Sawa? Utaratibu ufuatwe.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wakati inasimamishwa kwenye mkutano mkuu. Sawa? Sasa hivi tunasimamisha kwanza mpaka uwekezaji ukamilike. Wakati huo tukiendelea kufanya usaili wa wanachama waliokuwa hai na waliokufa ili kutoa, tukianza za kwa wanachama wapya, kwa sababu wanachama wapya itakuja ada zao hazitafanana na hawa wa zamani. Sasa leo transformation haijakamilika, uwekezaji haujakamilika, si ndio? Leo unasema unatoa kadi, huoni kama anatudanganya hapa? Kwa sababu ile kitu baada ya kutoka kwenye mkutano mkuu lazima kuna makaratasi yako ofisini huko na mwekezaji, na ndio maana akatwiti uwekezaji umekamilika, tutarudi kufungua makaratasi.
Mwandishi, sikiliza.
Huoni kama anadanganya watu mwenyekiti wa klabu na Magoli?
Sisi bana, narudia kitu kimoja, tuwekane wazi. Sisi ambao tuko tunaongea na wewe, sisi hatujapinga kusajiliwa kwa wanachama wapya, hatujapinga.
Kadi zitolewe utaratibu.
Basi sisi haja yetu ni hiyo kwamba transformation ikamilike ndio kadi zianze kutolewa, lakini wasiwapotoshe wana Simba.
Itakamilika lini kwa mtazamo wako, namna huu mwenendo uliopo sasa hivi ndani ya Simba?
Ndio hicho sasa hivi tunaomba mpaka kwa Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima Mamia, kwamba tunamwomba mama kwamba naomba uliingilie hilo swala, na kama Mo Dewji kama mwekezaji tunamwomba aonane na Mheshimiwa Rais, mama yetu ambaye ni mwanamichezo, kwamba atusaidie hilo swala, transformation ya klabu iishe.
Mama yetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba na ndugu yetu Makonda, we Simba mwenzetu, sasa hivi umepewa rungu, hebu angalia hili jambo. Sisi hapa tunataka hili jambo leo hii libadilike.
Na ni mwana Simba mwenzetu.
Ni mwana Simba mwenzetu, tunataka hili jambo leo hii libadilike, tuingie katika mabadiliko. Ina maana timu itakapoingia kwenye mabadiliko, nadhani Mohamed ataingiza hela, Mohamed atasajili wachezaji wazuri. Ina maana leo kama timu ikishakuwa kwenye mabadiliko, ina maana leo ana uwezo hata kumleta Cristiano Ronaldo haja kumalizia mpira wake hapa.
Lakini nyie kwa upande wenu mnaonaje kama nyie mashabiki hampo pamoja, kwa maana ile Simba nguvu moja itakuja kukamilika lini?
Sasa wengine si machawa ndio hao wanatumika, wanapewa visenti hela vya mandazi mandazi, ndio hawako na sisi. Lakini sisi ambao tumenyoka, sisi tutaitetea Simba yetu mpaka mwisho. Hatumwogopi mtu.
Kwa kuongezea kukamilika kwa hilo mpaka pale mwenyekiti wa klabu atakapoamua kuondoka.
Mangungu.
Ya. Bila huyu kuondoka huwezi kukamilisha hii. Lakini tunasema kabisa ndio kikwazo
Kwa kikwazo ndani ya Simba ni Mangungu.
Ndio kirusi.
kikubwa. Kwa sababu hata ugomvi huo hapa wa kusema kadi, kushusha la kadi, ugomvi umekuja kwenye usajili wa dirisha kubwa wa kushirikishwa.
Yaani kisha moja analeta nyingine.
Amesajili Mo na Fadlu. Kwa sababu hata Fadlu hakuwa na mpango wa kuondoka kwenda Raja. Ameondoka baada ya kusajili. Hawa ndio wamekwenda wamekwenda wamemtia pressure yule mtu. Kwa nini umesajili na tajiri? Yakawa maneno mengi. Hiyo ndio maana akaamua kuondoka kwenda zake Raja. Sawa sawa. Kwa hiyo wao imewauma wakati ule kuto kupewa usajili, na ndio chuki zimeanza hapo Mo na Mangungu. Kwa nini asajili yeye na kocha? Maka hapa tu wanapiga kwenye usajili. Chuki ndio zimeanza hapo. Na wanajua kabisa uwekezaji ukikamilika swala la kupiga limeisha. Nyuma kuna hawa Friends of Simba. Ndio hao kina Magoli, Magoli Friends of Simba, wewe nani wengine na wenzake waliokuwa nje.
Yaani waondoe hao
Sasa inachotakiwa hata yeye upande wake Mo, wale watu wa Friends of Simba atoe. Kwa nini kila siku? Na ndio maana sisi tunataka ukija utakapokuja watu tutavumilia.
virusi vile.
Mwaka sio mwingi. 27 sio mbali. Pengine aliyokuwa madarakani yeye anaona muda mchache sana. Japo sisi tunaona muda ni mrefu, lakini yeye anaona muda kama ibakia miezi miwili. Sawa? 27 sio mbali.
Nadhani nyie kwa sauti yenu
Tunataka kuja kuweka watu ambao tuondoe zama ile kwamba Simba haiendi bila Magoli, Simba haiendi bila Try Again, Simba haiendi bila Mangungu, Simba haiendi pengine bila Chiduo, Simba haiendi bila pengine Asha Baraka, Simba haiendi pengine bila Kasim Dewji, Simba haiendi bila Eveva, Simba haiendi pengine bila Kaburu. Tunataka tuondoe ile kitu, waje watu wapya kabisa, kama walivyofanya Yanga, kama walivyofanya. Amekwenda kuchukuliwa mtu hata ligi ya nyanya hakushiriki. Leo huyu hapa anaiongoza timu, ameua kabisa kile kitu.
Na sisi tunaomba hapo katika hizo kadi, japo zinatolewa kiujanja ujanja hizo kadi, lakini tunaomba vijana wengi waliosoma nani wachukue kadi kwa wingi.
Baada ya kuisha transformation.
Sawa, kwa sababu ashaamua kutoa sasa hivi hizi wanazotoa sasa hivi, tunaomba vijana wachukue kwa wingi ili waje kuibadilisha Simba yao. Sasa hivi hawa wazee itabidi watoke, kwa sababu sio kila mwaka ni wao. Unaona, vijana wengi wachukue kadi za Simba hivyo hivyo wachukue, ili uchaguzi ujao wagombee, waingie kwenye nani. Vijana watu Simba yetu ndo wataitengeneza vizuri, sio hawa wazee. Hawa wazee akina Mangungu akili zishalala, hawezi kuitoa Simba hapa ilipo kuisogeza mbele, hawawezi.
Kwanza katumwa huyo.
Hasa watu kwa vijana. Alafu na hapa Mangungu huyu ni Yanga kabisa.
Katumwa. Ni chawa so huyu.
Mangungu ni?
Yanga kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Katumwa huyu.
Wewe si unaona? Yule anatumikia yuko Simba lakini anatumikia kule Yanga.
Kavuja Yanga.
Lakini mnadhani
Kwa sababu leo jezi zikitoka tayari Yanga amejua. Watu wakifanya hiki Yanga anajua anapeleka nani. Mechi ya Simba ile ya marudiano ambayo ilikuwa haitaki kuchezwa. Aliambiwa tu wazime simu, yeye hakuzima. Kenda Ikulu, kamchukua mzee Dalali, kamchukua na Hasano, ameenda Ikulu. Kalechi ipo, kakaa kimya. Alafu yule anauliza, mimi nasaiti wapi timu? Kwa nini uwashe simu? Na kwa nini uende Ikulu? Wewe unaenda Ikulu kule unakutana na JSM. Wewe Mangungu utawaambia nini JSM? Anakuja hapa basi tuambie mechi ipo, kaka kimya. Zile zote ni hujuma. Kwa nini usituambie mapema? Sababu sisi tukajua kama mechi ipo, twende tukacheze. Au sisi tupite huku, wewe umekaa kimya, maana yake nini? Na basi hujuma hii. Sisi tukapigwa goli mbili.
wameshaingia mkataba na mzabuni ambao wamemweka. Unadhani wanaweza wakavunja tena mkataba huo
Upi sasa?
wa kutengeneza hizo kadi?
Washamua kutengeneza, acha atengeneze. Lakini sasa sisi hatujalizika nazo.
Kwa mnamshauri nini Mo sasa?
Sisi.
Mzabuni anaweza akaambiwa mkataba wako hauvunjiwi. Tunasimamisha kwanza mpaka utaratibu ukamilike. Tukikamilisha utaratibu hatuna sababu kutaka na mzabuni mwingine, wewe utaendelea na shughuli zako. Sawa, hatukuvunjii mkataba, lakini tunataka kwanza tunyoshe jambo hapa kwanza. Sawa, tukishanyosha baada ya kufahamisha umma tumeelewa. Sawa, utaratibu uendelee, hakuna shida. Mbaya pengine kwa sababu unamvunjia mkataba wake, lakini subiri kwanza, kwa sababu wenye timu yao wamelalamika, hawajapewa maelekezo sahihi ya swala la uwekezaji. Swala la uwekezaji linakwendaje? Sawa sawa, hapa kwenye mchakato, kwa sababu tuliwaambia kadi zetu kutoka kwanza mpaka uwekezaji ukamilike. Leo tunatoa kadi, uwekezaji haujakamilika, watu wanapiga kelele, wanataka kujua. Tusimame kidogo na mkataba wako, itakapokuwa unaendelea, haina shida.
Na Simba sasa hivi inahitaji maboresho mengi sana. Ukiangalia katika mashindano ya klabu bingwa imetolewa. Kuna mnatafuta kombe la NBC. Unadhani katika haya yanayoendelea mnaweza mkafanikiwa kweli kupata ile kombe?
Tutapata.
Unajua mwandishi, sisi hatujakata tamaa. Sisi tuko na Simba yetu, tutaisapoti Simba yetu. Shida yetu ni upande wa uongozi tu. Unajua mwandishi, niwe mkweli kwamba sisi tuna timu bora kuzidi nyuma mwiko, tuna timu bora kuzidi nyuma mwiko, lakini inayetufelisha sisi ni hiyo migogoro ya viongozi wenyewe kwa wenyewe. Leo hebu fikiria, Magori ni mwenyekiti wa Mo, lakini leo anajitokeza anaongea madudu, Na hiyo madudu alishaongea mwanzo. Kama unakumbuka kwenye mkutano mkuu Mangungu alitukimbia wakati yale majadiliano ambayo yalikuwepo ya kuweka kwenye katiba havijajadiliwa, hawajaturudishia sisi wanachama, akavunja mkutano.
Hatujajadili wanachama. Akasusa mkutano kimbia.
Magori anakuja airport anasema kwamba nie wanachama mliulizwa mlikaa kimya. Sasa hiyo asifanye mambo hayo, asiwe mnafiki.
Na hakuna mtu aliyeulizwa pale, mkutano ulikuwa live ule.
Vitu vingine anaongea bila kushauriana na mtu ambaye amemweka kama mwenyekiti. Kwa hiyo asiwe mnafiki. Na hiyo kuhusu kusajili wanachama pia kaongelea Mo hana habari, mpaka Mo ana tweet kwamba je, transformation imekamilika? Lakini laiti kama Mo angekuwa na habari anachongea asingeandika, ni vitu viko wazi.
Asingeandika kile kitu. Asingewabarisha umma.
Lakini hapo ni kama vile bodi haipo sawa.
Ndio maana yake kwamba wanataka kumzunguka, anataka kumzunguka Mo. Huo ndio ukweli.
Yeye anaungana na huyu sasa.
Unadhani itawezekana sasa?
Anaungana na huyu Yanga huyu.
Unadhani itawezekana kweli?
Kuwezekana nini?
Wanaweza wakamzunguka na wakamweza?
Si ndio kilichofanyika?
Akumuweza hawatamuweza, tuko nyuma yake. Kumuweza hawatamuweza kwa sababu wao wanafikiri watamuweza, lakini wenye Simba ni sisi. Viongozi Mangungu amebakiza sasa, tunasema amebakiza miezi 8. Sawa, amebakiza miezi 8 au 10, si ndio?
Ataondoka tu.
Michache sana ataondoka. Simba itabakia kuwa Simba. Simba ni kubwa kushinda kitu chochote kile.
Huyu ndo ametumaliza, ametuvuruga huyu.
Simba ni kubwa, Simba ni kubwa kushinda Mangungu, Simba ni kubwa kushinda Magoli. Sawa, Simba ni kubwa kushinda mwekezaji. Sawa sawa, Simba itabakia kuwa Simba. Kwa sababu tunaamua sisi kumsupport mwekezaji. Watashindwa. Lazima watashindwa. Hatutakubali. Kwa sababu wao lengo lao ni kutaka kumvuruga mwekezaji ili walete watu wao. Sawa, kuna watu wengine tumewapa tenda za mwaka huu. Hawa kwa tetesi tumewapa tenda mwaka huu. Wao ndio wanasema wanaweza wakaja kuichukua Simba. Lakini tunasema hawafikii hata sumu kumfikia tajiri.
Basi yenyewe imekuja mpaka leo.
Mmeona wenyewe juzi alikuwa Sadek huko na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Tajiri namba 6 ameungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Nani mwingine aliondoka hapa? Sawa. Sasa wana Simba wasijidanganye.
Wala tusidanganywe. Kuna watu tunawapa tenda kwa mitaani wana madeni huko. Ukifuatilia wana madeni huko huko.
Sana sana.
Tumewapa tenda lakini wana madeni mengi kule mitaani wanadaiwa. Sasa wanataka kuvuruga ili wanafikiria Simba ndio kuja ndio itakuwa suluhisho kuja kulipa madeni yao kwa watu. Wanadaiwa huko watu. Msione wanajitangaza na madeni mengi huko mitaani.
Sawa.
Wana madeni mengi mitaani. Sasa tunawaambia kama hayo madeni walikopa kwa watu, wafanya biashara wenzao, wayalipe huko huko. Sio kwenye Simba kuja kuivuruga Simba, sio kumvuruga Mo. Pengine Mo mwenyewe aseme mimi na Simba basi. Sawa, kwa sababu leo utamgusa Mo. Ha? Mo amesema ametumia bilioni 87. Leo unataka kumchafua aondoke. Unafikiri Muhinda atakubali hela zake ziache? Anakwenda kumshtaki nani? Sasa anakwenda kumshtaki nembo ya Simba. Akienda kumshtaki nembo ya Simba kitoka hukumu, kinachokuja ni nini? Kinachokuja ni nini? Sikuuzwa vitu. Mahakama, unajua watu wengi akili zao ni ndogo. Wanafikiri tunavyosema Simba timu ya wananchi na mahakama inafuata kitu hicho. Mahakama inafuata kitu hicho. Mahakama inafuata sheria. Si mlisainiana mikataba? Mambo ya wananchi weka pembeni. Mahakama ni muhimili uko juu ya kitu kushinda kitu chochote kile. Mahakama itatoa amri. Kwa sababu yeye anaposema nimetumia bilioni 87 wake ziko kwenye maandishi. Na hao wenyewe Mangungu anasaini, Tragen alikuwa anasaini, huyu Kaduguda alisaini, huyu Swedi Nkwabi alisaini. Na bodi yote wanasaini yale matumizi. Hilo sio mjinga kusema anatumia bilioni 87.
Saini zipo zile.
Eh, anazo kwenye makaratasi kisheria.
Hata akiuza majengo hawalipi.
Yauzwa majengo, tuuze vitu vya Simba, sawa sawa, tutakuja kuuzwa mpaka watu na bado hela yake tukawatimia. Sawa? Sasa usimuone yule mjinga. Kwa hiyo alipofikia yule, kwa mapenzi yake ya Simba, ushabiki wake wa Simba, wa familia yake, tutakuwa tusimuuzi. Hata kama tunataka kufanya kitu kingine, kweli serikali imesema yeye hachomba Mo hajui kama uwekezaji unatakiwa watu watatu. Anajua. Kwani hajui? Yule mfanyabiashara mkubwa hajui vitu hivyo kwenye mambo ya uwekezaji. Sawa? Kwa nini msikae naye chini? Kwamba Mo timu ulipoitoa umeitoa mbali. Umepambana mpaka kufikia hapa. Lakini sasa tutekeleze masharti ya serikali. Sawa? Sasa kwa kutekeleza ili hatutaki kukuuzi. Tafuta wawekezaji hao wawili unaowapenda, unaowajua wewe. Mtakaowezana, tuletee hapa. Sisi 51 tutapitisha. Sawa? Baada ya kupitisha sasa. Tumeshapitisha. Sasa tunakaa. Sisi tutakuwa tuuze hisa. Mwekezaji anatakiwa auze hisa kidogo na sisi tuuze hisa kidogo. Simba tuuze 20. Tubaki na 31. Kama serikali inasema salama tuwe juu. Mo uza 19. Wewe ubaki na 30. Sawa? 19 na 20 zitakuwa kama ngapi? Itakuwa 39. Ukigawa kwa hao wawili kama 19, 18 hivi, ndio? Kama 18, 18 nafikiri. Bado Mo yuko juu na sisi wanachama tuko juu. Maka hatuikwazi serikali, hatumkwazi Mo, hatukwazi sisi wanachama. Wala hatuwakwazi hawa wawekezaji wengine wale kuja kuongezeka. Maisha yataendelea. Lakini leo wanataka kufanya uhuni ili watibutibue, ili Mo aondoke. Hao wengine walikuwa wako wapi? Kama kuna mwekezaji anayesema wao mwekezaji wanataka kumtibua tu Mo. Yeye atakuja kushana watatu. Atuletee kwanza bilioni 87 za Mo aweke mezani. Tuzione aweke 87. Si tajiri? Aweke 87. Sawa? Alafu aone Mo kama atang'ang'ania Simba.
Simba ni Mo.
Na Mo ni Simba.
Simba ni Mo. Mo ni Simba.
Simba ni Mo.
Mo ni Simba.
Na Mo ni Simba.
Tuko naye, tutatamba naye.
Na tunatamba naye tu naye na tunatamba naye.
Tuko naye, tutatamba naye. Tuko naye, tutatamba naye.
Rudia tena, na sasa Simba ni?
Ngoja.
Mo.